Biashara yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Kataa watu ambao sio sahihi. Shetani anakuletea watu ambao sio sahihi. Mwambie Yesu, napangua, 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 napangua. Nakataa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu. Nakataa watu ambao sio sahihi wanaoletwa na adui kuvuruga maisha yangu, kuvuruga usichana wangu, kuvuruga utumishi wangu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako tunamuondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako tunamuondoa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu malango ya giza, tunaharibu watumishi wa kipepo kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Toka kwa Kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako na nguvu zako. Yes. Ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako, taratibu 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 taratibu, ukiwa umefunika macho yako, jiulize swali hili ndani ya nafsi yako kwamba tunapomwambia Mungu atuletee watu sahihi kwenye maisha yetu, jiulize swali hili kwamba je, wewe ni mtu sahihi kwa watu wengine? Unapomuomba Mungu akuletee mtu sahihi kwenye usichana wako, kwenye uvulana wako, sijui kazini kwako, mahali kwingine kokote, jiulize wewe, je, ni mtu sahihi kwa mtu mwingine? Wewe ni mtu sahihi kwenye kwaya? Una mchango wa kuifanya kwaya iendelee mbele au mchango wako ni kuifanya kwaya ife? Wewe ni mtu sahihi kwenye praise? Una mchango wa kuifanya praise iendelee mbele au una mchango wa kuifanya praise ife? Je, wewe ni mtu sahihi kwenye hili kanisa? Una mchango wa kulifanya liende mbele au una mchango wa kulifanya lidumae? Wewe ni mtu sahihi kwa huyo mume aliyokupa Mungu? Unamtia moyo na kumfanya asonge mbele au unamkatisha tamaa na kumvuruga vuruga? Wewe ni mtu sahihi kwa huyo mke Mungu aliyokupa? Unamtia moyo na kumpigisha hatua mbele au unamvuruga vuruga? Wewe ni jirani sahihi kwa jirani ambaye Mungu amekupa? Jiulize wewe mwenyewe, na ukijiona sio, mwambie oh, Bwana nihurumie, ninaomba unisaidie niwe mtu sahihi kwa jirani yangu, niwe mke sahihi kwa mume wangu, niwe mume sahihi kwa mke wangu, niwe mzazi sahihi kwa watoto wangu, niwe mwanakwaya sahihi kwenye kwaya yetu, niwe mshirika sahihi kwenye huduma hii, ili tuweze kuisaidia huduma hii iweze kusonga mbele, ili tuweze kuliadhimisha jina la Bwana. Je, huduma yetu ni huduma sahihi kwenye mji huu? Ni huduma sahihi kwenye taifa hili? Huduma yetu ni huduma sahihi? Tujiulize haya maswali, tujiulize haya maswali. Kama sio huduma sahihi, inakaa hapa inafanya vitu gani? Lakini tunahitaji kumuomba Mungu atusaidie kwamba huduma yetu iweze kuwa huduma sahihi mahali hapa. Maisha yetu yaweze kuwa maisha sahihi kwa wakazi wa mahali hapa, ili waweze kupiga hatua katika kumjua Mungu, waweze kupiga hatua katika kuishi na Bwana. Mwambie Bwana kwa dakika chache tunapokwenda kumalizia, mwambie Bwana, nitengeneze niweze kuwa mtu sahihi kila mahali ninapokwenda, nikafanyike baraka, nikafanyike utukufu, nikafanyike uzima, niweze kutoa mchango wangu ili kupush mambo yaweze kwenda mbele in Jesus name. Umeshindwa kuwavumilia wengine, kwa sababu hiyo umekataa mema yasikujilie. Mwambie Bwana, nipe uvumilivu, maana ninapoweza kumvumilia mke huyu ndipo nitaweza kupata uzuri alionao. Ninapoweza kumvumilia mwanaume huyu ndio nitaweza kunufaika na uzuri alionao. Lakini nje ya Bwana, tupe uvumilivu, tupe neema ya kuwatambua wengine yale waliobeba kwa ajili yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusiangalie kwa macho ya nje, tusiangalie kwa damu na nyama, lakini tupe macho ya rohoni, e Bwana, tukafanyike baraka sawa sawa na mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo Jesus. Inawezekana somo hili limekugusa mahali fulani na unasema, mchungaji, ningependa kuomba na wewe. Sogea hapa mbele kama unasikia unahitaji kuombewa. Tunapoimba wimbo huu utasogea hapa mbele, lakini kama huhitaji, huna sababu ya kuja hapa mbele, huna sababu ya kuja hapa mbele. Yes.
Wewe Yesu,
Yes.
Yesu,
Mwabudu, nyosha mikono yako juu, mwabudu Bwana. Yes.
Yesu,
Ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu unayeweza.
Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe,
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana mabwana. Umejua na umeona shauku na kiu ya moyo wake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
ni wewe
Yamkini amekutana na watu wengi ambao sio watu sahihi kwenye maisha yake.
wastahili
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namtenganisha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake. Namtenganisha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake. Tangu sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, anayerudisha maisha yako nyuma, ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka watu sahihi kwenye maisha yako watakaokupa hatua nyingine mbele, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yako yakafunguliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Ite dada. Yes. Yes. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Yes. Asante Bwana kwa uaminifu wako na nguvu zako, e Bwana. Ninakushukuru kwa neema yako Jehova. Oh, asante kwa mtoto wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, ninatamka mamlaka ya Mungu, e Bwana, dhidi ya kazi zote za giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, zinazorudisha maendeleo yake nyuma, nguvu zote za giza zinazomfanya asipige hatua, ninatamka mamlaka yako ya kimungu sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka mamlaka ya kimungu dhidi ya roho ya mauti, dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mapepo, dhidi ya majini, kwa jina la Yesu Kristo. Fire in Jesus name. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Watu msio sahihi kwenye maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Bwana Fungue njia zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru. Amen. Yes. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Lete huyo binti hapo. Lete huyo binti hapo. Yes. Katika jina la Yesu. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Yes. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Nyosha mikono yako juu mwanangu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia moto wa Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Yesu Kristo dhidi ya mamlaka zote za giza. Haya, funga virago, funga virago, funga virago. Mwachie msichana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie msichana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi ni watu msio sahihi kwenye maisha yake. Ninatuma moto sasa. Ninatuma moto sasa. Ninatuma moto sasa. Haya, ninatuma moto sasa. Haya, ninatuma moto sasa. Haya, funga virago. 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 Haya, mwachie, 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 mwachie. Haya, mwachie, mwachie. Ninatuma moto, natuma moto, natuma moto. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Toka pepo kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza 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 kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Muinue, muinue, muinue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka nguvu za giza. Toka nguvu za giza. Toka majini mahaba. Toka kwa jina la Yesu. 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 Teketea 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 kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kaburi, nakutoa kwenye jeneza, nakutoa kwenye jeneza. Chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko. Toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo jeneza, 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 toka kwenye hilo jeneza. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka kwenye hilo jeneza, toka kwenye hilo jeneza. Yesu Kristo akufungue, Yesu Kristo akufungue, Yesu Kristo akufungue, Yesu Kristo akufungue, Yesu Kristo akufungue. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Peleke pale, peleke pale, endelea kumwombea katika jina la Yesu Kristo. Huyo wa nyuma yako, huyo nyuma yako, huyo toka, yes. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Yes, nyosha mikono yako kwa Bwana. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Yes, yes, yes. Waombaji, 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 endelea pale, endelea pale, endelea pale. Kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu ninaachilia mamlaka ya Mungu aliye hai. Ninaachilia mamlaka ya Mungu aliye hai. Kazi zote za giza, mamlaka zote za kuzimu. Haya, funga virago kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya, funga virago. Haya, mwachie. Haya, mwachie. Haya, mwachie. Ninatuma moto kwako, ninatuma moto. Nyinyi ni watu msio sahihi kwenye maisha yake, mnavuruga maisha yake, mnavuruga elimu yake. Haya, funga virago kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire in Jesus name, fire in Jesus name. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea kwa jina la Yesu. Malango ya giza, malango ya kuzimu, achilia maisha yake.
Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Devota njoo kwa damu ya Yesu Kristo. Devota, kwa damu ya mwana kondoo, jiachilie kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Toka malango ya giza, toka malango ya giza, toka malango ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Bwana. Wala usiogope, wala usiogope. Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Usiogope wala usisikie vibaya. Mungu yuko hapa anataka kukuhudumia sawa sawa na mapenzi yake. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mamlaka yako ni mamlaka iliyo kubwa kuliko mamlaka zote, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa iko mamlaka ya giza, ikiwa iko mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu Kristo, oh, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Mamlaka zisizo sahihi zinazovuruga maisha yao, kwa damu ya mwana kondoo, sasa, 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 mahali ulipo, mahali ulipo, haya achia, mahali ulipo, haya achia, mahali ulipo, haya achia, mahali ulipo, haya ondoka mwenyewe, haya ondoka mwenyewe, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka pepo kwa jina la Yesu. Haya, funga virago. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Haya, teketea, haya teketea, na achilia moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Toka pepo kwa jina la Yesu, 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 toka, achia maisha yake, toka, achia uzao wake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Haya, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie huyu kwa jina la Yesu, mwachie huyu kwa jina la Yesu, mwachie huyu kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, funga virago, toka, funga virago, toka, funga virago, toka, achia maisha yake, toka, achia usichana wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninawabariki watoto wako. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Huyo nyuma yako, nyuma yako. Yes, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Katika nyinyi mnaweza kurudi, mnaweza kurudi. Asante katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana, nyosha mikono yako kwa Bwana. Yes, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninapeleka moto, ninapeleka moto dhidi ya mamlaka za nguvu ya giza zinazomtesa huyu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Haya, mahali ulipo, nakupa dakika moja. Haya, mwachie ndani ya dakika moja, mwachie kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Nakupa dakika moja. Haya, haya, funga virago. Haya, funga virago. Haya, funga virago. Haya, funga virago. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka pepo, toka nguvu za giza, toka majini, toka mashetani, toka mizimu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaua majini, ninayanyonga majini, nayateketeza mashetani kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka Nguvu za giza. Haya, funga virago kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Fire in Jesus name. Toka nguvu za giza, toka mapepo, toka majini, toka mashetani, toka kwa jina la Yesu, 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 toka uende. Namtoa kwenye jeneza, namtoa kwenye kaburi, namtoa kwenye jeneza kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye hilo jeneza, na kutoa kwenye hilo jeneza. Chomoka, chomoka, chomoka. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie huyo, mwachie huyo, haya, mwachie huyo, moto wa Yesu Kristo, namtoa kwenye hilo jeneza, namtoa kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, mlete, mlete, msogeze, msogeze. Moto wa Yesu Kristo, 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 na kutoa kwenye kaburi, na kutoa kwenye hilo jeneza. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, toka kwenye hilo jeneza, na kuagizia moto, moto wa Yesu. Teketea malango ya giza, teketea malango ya kuzimu, teketea malango ya kipepo. Toka pepo chini, toka mizimu, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mpeleke pale pembeni, endelea na hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako. Wale vijana wote wa form 4 na wale waliotoka shuleni, karibuni hapa tuweze kuwaombea tunapofika mwisho wa ibada yetu. Karibu, karibu, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumhudumia. Karibu Reverend, you may come and pray for these kids of ours. Some of them, they are facing national examination on November. November, these two, they are facing national examination. So commit them unto the Lord. And this one is continuing with her studies. So release your blessings unto them. Yes.
Lift up your hands into the heavens. The Bible says the Lord granted Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego the spirit of excellence. I declare over your life that the Lord will strengthen you in your studies in the name of Jesus. I pray for deliverance. I pray for wisdom in the name of Jesus. I pray that your examination will be full of excellence in Jesus' name. Amen. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus that the hand of the Lord, the power of Jesus will surround you, that any time you will start this exam, may the Holy Ghost take control in the name of Jesus. That as you write, the word of God says, I will hold your right hand and I will help you in the name of Jesus. Amen. I declare over your life that you will not forget anything you study. The Bible says at the self-same time, the Lord will grant you wisdom in the mighty name of Jesus. I pray that the wisdom of God will fall on you. The spirit of excellence will descend over your life in the mighty name of Jesus. Right with the power of excellence in Jesus' name. Amen. Let's lift up our hands. Lift up your hands. Lift up your hands. Before we close, if you are here and you have pains, you have pains here, you have pains here, Back of your head, just hold.
Kama uko hapa na una maumivu sehemu ya goti
You have pains here, you have pain here, back of your head.
na chini hapa
Or your head is paining you, you have headache.
na huku kwenye kichwa, kwenye goti hapa chini,
Part of your knee, part of your joint. Hold that place, let me pray with you.
hebu shika hilo eneo linalokusumbua,
The rest, close your eyes
na wengine wote macho yafungwe.
and lift up your hands.
Na peleka mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu.
Pray and give glory to God. Thank God for today. Bless God for today. Thank God for this prayer.
Hebu mtukuze Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kazi ya leo. Mwambie Bwana asante, mtukuze Mungu.
The message made us understand that we need people in our lives.
Ujumbe huu tumeuelewa kwamba tunahitaji watu katika maisha yetu.
Pray that God will bring good people into your life.
Hebu omba kwamba Mungu akuletee watu sahihi kwenye maisha yako.
That is your prayer. Pray.
Hayo yawe maombi yako.
Pray.
Hebu omba.
Oh God, bring my helper, my destiny helper,
O Mungu, niletee wasaidizi. Niletee mtu wa kunifikisha kwenye hatima yangu.
my destiny helper.
Mtu wa kunifikisha kwenye hatima yangu.
Lord, give me that help, that destiny helper.
Mtu wa kunifikisha kwenye hatima yangu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Finally, pray for the man God used, the preacher.
Bwana, namuombea mtumishi wako uliomtumia.
Our brother the Lord used today.
Mtumishi wako ambaye kwamba Mungu utamuinua, kwamba Mungu utampa ujumbe, utampa hekima.
That the Lord will lift him up in the work. The Lord will grant him message. Will grant him wisdom. Open your mouth and pray.
Hebu endelea kufungua kinywa chako na kuomba.
Let's pray for our brother.
Hebu tumuombee ndugu yetu Gerald, ili Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
That, oh Lord, in the name of Jesus, in Jesus' name. Finally,
Mwisho,
if you have pain at your groin, here,
kama una maumivu kwenye tumbo hapa, hebu weka mkono wako hapa na mkono wako mwingine nyanyua kwa Bwana.
put your hand there and lift up one hand into the heavens. All that I am saying, I see and I am saying,
Kila ninachosema ninaona, na ndio maana ninasema
Amen.
amen.
So put your hand on your tummy and lift up one hand up.
Weka mkono wako kwenye tumbo na mkono mmoja nyanyua kwa Bwana.
I declare over your life that any pains in your stomach, any pains in your knee, any pains at your ankle, any pains in the head, may you be delivered in the name of Jesus.
Ninatangaza juu ya maisha yako hayo maumivu kwenye tumbo lako, maumivu kwenye goti lako, maumivu kwenye enka yako, maumivu kwenye kichwa yaondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, we declare that this week will be a week of blessing.
Baba, tunatangaza kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ya baraka.
This week will be a week of favor.
Hii wiki itakuwa ni wiki ya kibali.
Destiny helpers will come into our life.
Watu wa hatima yetu watakuja kwetu kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of God the Father, in the name of God the Son, and in the name of the Holy Spirit. In Jesus' name. Put your hands together for Jesus.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Basi ibada yetu imeishia hapa. Mungu akubariki sana sana. Wale wageni nitaomba tu kukutana nao hapa kwa muda kidogo, lakini wengine mko huru kusalimiana na kuendelea na mambo mengine. Asante sana.